Mambo vipi, mambo vipi? Bwana, hii ni Laxy TV na huu ni mwendelezo wa yale ambayo yanajiri katika mji huu. Story ni nyingi bwana, kuna mambo ya mpira, kuna mambo ya mziki, kuna mambo ya yote ambayo unayajua wewe utayapata hapa hapa Laxy TV. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, hakikisha umesubscribe page ya Laxy TV YouTube, Instagram na TikTok. Lakini Instagram unatupata kwa Laxy TV, YouTube unapata kwa Laxy, lakini pia unaweza kanichati pale Laxy TZ ukaklik link ikakupeleka moja kwa moja YouTube. Bwana, mimi nimeamua tu niendelee kupiga story na mabingwa, mabingwa wanavimba, mabingwa wanatamba. Leo niko na mtu ambaye kapanda ndege, shabiki pekee ambaye amepanda ndege. Jamani, mbona tunateseka? Mbona tunapata shida sisi? Ndio.
Laxy, sio shabiki pekee, mimi naitwa ni shabiki la CAF.
Shabiki la kafu.
Mimi ndo pekee ambaye nimepanda ndege ya national team, nimeenda Misri, nimeenda Kongo Lubumbashi, mimi nimepanda ndege nimeenda Afrika Kusini, nimepanda ndege la mama nimeenda Algeria. Ndo shabiki pekee ardhi ya Tanzania ambaye ameenjoy ushabiki wake. Yaani sio nyie, sio kina Gisimba, sio kina Kemziwanda, sio kina Mzalamu. Yaani shabiki ambaye ameenjoy keki ya Afrika na keki ya Tanzania ni mimi peke yangu, waziri mkuu wa mashabiki duniani. Sasa leo umepata bahati, umekuja sasa kukutana na mabingwa wa nchi. Sio mabingwa wa nchi duniani kwa sasa, barani Afrika.
Nakusikia. Nakusikia.
Barani Afrika Yanga wako nafasi ya 4, Simba wako nafasi ya 9.
Ndio. Ndio.
Ligi kuu Tanzania bara tumetoa nafasi ya 9. Sasa hivi barani Afrika ligi kuu iko nafasi ya 6. Yanga na makombe 81 duniani, Simba na makombe 55. Sio, umeelewa sijui? Yaani sisi tupo katika rasilimali furaha, tunamiliki furaha. Yaani watake msitake, mashabiki si wa Simba, wa Azam na Mungo msimu huu, lakini nakuhakikishia kabisa mashabiki wa Simba msimu huu ni lazima waje kutusuhudia. Jana leo tuliofanya jana Dar es Salaam hajasimama. Jumanne tutaka tusimamishe dunia. Tukifika pale Msimbazi tutatoa makombe yote, mpige nao picha kwa macho yenu muone.
Jamani, hii ni salamu. Yaani hapa hajaanza. Hii ni intro. Hii ni opening mic. Hii ni yes yes okay 1 2 oya.
Ndugu yangu,
Furaha hizi mnazitoa wapi? Yaani kwamba kitu gani ambacho kinawafanya kwamba ni ile ndo au ndo kombe?
unajua kitu kimoja, msimu huu kila timu kwa na malengo yake. Simba katika mkutano wao wa tarehe 3 pale Mbagala, Baba Gonzalez akiwa na Mangungu, akiwa na Mwina Kaliguda pamoja na mwanadada yule, walizungumza malengo ya Simba msimu huu. Lengo kuu la Simba msimu huu, chukua ngao ya jamii, chukua ligi kuu, chukua FA, wacheze mashindano ya kimataifa nusu fainali. Msimu huu malengo yao wamekufa chali. Na malengo ya Yanga msimu huu walikuwepo kwanza mashindano ya kimataifa, wafike hatua ya makundi, wachukue ligi kuu, wachukue ngao ya jamii, wachukue FA. Katika vitu vitatu, Yanga kashachukua ligi kuu, kashachukua ngao ya jamii, mashindano ya CAF.
Ndio.
Ndio timu ya kwanza za Tanzania kucheza fainali.
Ndio.
Yanga amecheza hivyo. Kwa sisi ni lazima tujimwambafai na tufurahie. Lakini kwa kipekee tumesema haya furaha yetu itaendelea zaidi siku ya kesho baada ya kumkanda Azam. Na Jumanne kaka nakwambia dunia itasimama. Yaani mimi nataka msimu huu, sio msimu huu, miaka 7 mfululizo madunduka makolo wanungunike wasononeke mpaka waseme basi, kwa sababu kipindi kile tunasema, kipindi kile Laxy mnakujaga hapa nawaambia haya makosa anafanya viongozi, mnafanya nyinyi mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba. Sisi tunaamua kuchagua viongozi wazalendo wa nchi hii. Nyie bahati mbaya mkaamua kuchagua majambazi, wezi wa nchi hii. Kwenye mkutano wenu mlizungumza wenyewe, mkasema yule jamaa ameuza magari, au mkusema kama si Mangungu mlisema kabisa magari yetu sio ameuza wapi kwamba, au mnyewe mkusema?
Jamaa gani? Jamaa gani?
Hiyo tafsiri yake sisi tuliamua kuchagua wazalendo, tukasema hao tutachagua viongozi vijana wakatuvushe. Ndio maana viongozi wa Yanga wa msimu huu wa mwaka mmoja mafanikio yao, wana ngao za jamii 2, ligi kuu 2, mashindano ya kimataifa medali, wamecheza fainali ya kombe la shirikisho. Hakuna kiongozi yoyote wa Simba au barani Afrika au katika nchi za jangwa Sahara ambao wamefikia hata robo malengo pamoja na uwezo wa vijana. Wamefanya kazi kubwa sana msimu huu. Ndio maana tukasema ni muda mwafaka tuwape maua yao sasa. Msiwatukane, msiwasimange, tuwape maua sasa. Kama kiongozi mwaka wa kwanza anapeka timu katika mashindano makubwa ya CAF ya fainali hata medali. Timu zingine zimekaa miaka 5 ya corona, hata nusu fainali hajafika. Sasa kwa nini tuwape credit ya kina Engineer Said?
Kipindi unazungumza kwamba unasema viongozi wamekaa kwa muda mfupi na wamepata mafanikio makubwa. Nikupe tu mfano wa serikali ambayo iko ya sasa hivi ambayo tunasema ni ya awamu ya 6 kwa awamu ya 5, ambaye mambo mengi ambayo yanafanyika ni pamoja katika ule mwendelezo wa kuyaendeleza yale ya serikali ya awamu ya 5 ambaye ya Dr. Joseph John Pombe Magufuli, ambaye mama ndo amekuwa akiendeleza na mengi yameonekana yakizaa matunda kama sio yote. Lakini wewe unasema kwamba nyinyi mmeingia kwa muda mfupi na viongozi wenu wamekuwa wamepata maendeleo. Kwani Simba Yenyewe wewe kwa mtazamo wako unahisi inakosea wapi?
Kwanza Simba, jambo la kwanza, kitu kimoja sasa mtaka muelewe. Jambo moja la Simba kwanza kufanya inaitwa proper transformation.
Proper
Transformation, yani mabadiliko ya uhalisia. Kwa mfano timu zote duniani ili muweze kuwekeza vizuri zaidi ni lazima mfanye mabadiliko ya uhalisia. Kipindi Yanga wanaingia mkataba na La Liga karibia 1.5 billion kuwapa maarifa jinsi gani wa kuendesha klabu yao kisasa. Hayo ni maarifa unalipia. Lakini Simba wakatafuta watu ambao wanavaa suti waje kufanya transformation ambao hawana ujuzi wowote.
kosa la kwanza.
Hilo ni kosa la kwanza ambao la kimfumo. Baadaye sasa wakaja ile kosa lingine kimfumo, wakaja kuanza kuaminisha kuwa tushafanya mabadiliko na huyu mtu ameweka hisa bilioni 20. Umeelewa? Ambao kiuhalisia, yani sio mimi, sio wewe, shabiki yoyote, hata Mungu anafahamu kuwa bilioni 20 hazijawekwa kiuhalisia. Kama bilioni 20 zingewekwa, maana yake ungeona zile changes za uhalisia. Kwa sababu gani? Bilioni 20 ungeweka, maana yake ungekuwa unapata interest angalau ndani ya miezi mitatu katika benki karibia milioni 600, ambao kwenye soko la usajili ungeleta wachezaji wakubwa. Unaelewa sijui?
Kwa hiyo Mo mpaka sasa hivi bilioni 20 hajaweka.
Kaka, mimi ni Mkristo safi, wewe Laxy inawezekana kama Mkristo au ni Muislamu. Mungu anaona na malaika anashuhudia na wana Simba wote wanafahamu. Bilioni 20 hajaweka kokote. Kigwangalla sio mjinga. Alikuwa ni waziri anafahamu katika mfumo wa system. Ndio maana tukasema sasa ameweka bilioni 20, tutajie benki gani ambaye ameweka bilioni 20.
Okay. Wewe unafikiri Mo angeweka bilioni 20 ingekuwa labda kama Yanga au ingekuwa na utofauti gani kama bilioni 20 labda ndo tuseme imewekwa?
Kwa mfano hii ni kuambia jambo la kwanza walifanya kwanza makosa ya transformation.
Transformation.
Ya pili, lakini katika makosa ukiweka bilioni 20 maana yake inafuta ile kosa, kwa sababu inaonekana ile bilioni 20 itaenda kuweka chachu katika maendeleo. Kwa mfano ukiweka bilioni 20 kwa mfano
Ngoja tuanzie hapo. Garibu ameweka shilingi ngapi mpaka kufanya anachukua back to back?
gani? Asante sana. Ngoja kwanza tumalize kwa Mo afu tutakuja kuharibu. Bilioni 20 angeweka Mo kwa mfano. So ungeweka pale ungepata pesa ambazo za kusaidia wachezaji wakubwa. Isingetokea ile ambao Simba anashindwa kusajili wachezaji wakubwa barani Afrika.
Ndio.
Umeelewa? Ili uwe na fedha, ili ufanye mabadiliko, unaweka fedha unapata wachezaji wakubwa unagombana duniani. Simba sio kumkosa Manzoki milioni 300. Tuseme ukweli, Simba sio kumkosa nani Aziz Ki milioni 400. Umeelewa? Hayo yote yalitokeana kwa sababu kama bilioni 20 zingekuwepo, maanake mfuko wa timu, mfuko wa klabu ungekuwa kuna nguvu zaidi, wangefanya usajili. Ndio maana makosa kwa sababu bilioni 20 zikuwepo, ndio hao unaona kina Dejan wanakuja kina Mzungu, umeona?
Ngoja labda mimi nizungumze kitu kimoja, ni kwamba kwenye klabu ya Yanga kinachoendelea ni kwamba Garibu anatoa pesa direct, kwamba hii pesa iende kwenye usajili, hii pesa iende huku, sawa. Lakini kwenye klabu ya Simba mfumo uliopo kati ya Mo Dewji na Simba Sports Club ni kwamba Mo atatoa mchango wake asilimia 49, then Simba itatoa mchango wake asilimia 51, kitajumuishwa hicho kiasi, then itaamuliwa kwamba hii tunamnunua huyu, hii tunamnunua hii. Unahisi ni Mo haweki hela au klabu ya Simba ndio inashindwa kuchangia kwenye kile ambacho anatoa Mo, au wewe unahisi Simba inakwama wapi?
Jambo la kwanza umezungumza hapo la sio? Yaani kwa ile kimfumo ambao kiutaratibu asilimia 49 anatakiwa aweke Mo Dewji ambao ni bilioni 20, si ndivyo? Ambao zingine zilizobaki 51 ni wanachama wa Simba ambao kwa klabu ndio ambao ni wanachama wa Simba ambao kwa ujumla wao wanatakiwa wanunue hisa zifike ngapi?
Club
Zifike asilimia 51.
moja
Tafsiri yake ni nini Laxy hapo unapata? Kwa asilimia 51 ndio wanatakiwa wana nguvu zaidi kuliko asilimia 49. Lakini sasa hivi ni tofauti. Mwenye asilimia 49 ana nguvu zaidi kuliko asilimia 51.
51.
Unajua kwa sababu gani? Huyu mwenye 49 kama angeweka tu bilioni zake 20, au ambao asilimia 51 nao angeweka pesa zao, pangekuwa na nguvu zaidi. Ndio maana sasa kaka, Simba ambaye anaamua sasa hivi ni Mo Dewji.
Kwa hiyo Simba sasa hivi hakuna nguvu.
Kwa mfano, ni nani ambaye kwa utaratibu duniani kote asilimia 49 na 51, ni nani ambaye anatakiwa amchague mwenyekiti wa bodi ya ligi? Mwenyekiti wa bodi 51.
51, 51.
Kwa nini Try Again amewekwa na Simba, amewekwa na Mo?
Amewekwa, hakuwekwa.
Hebu nifafanue.
Mo amesuggest, yule ni rais wa heshima katika klabu ya Simba. Yeye amesuggest. Yaani nikisema kusuggest tuseme kwamba ameshauri tu.
Ameshauri. Sasa kitu kimoja.
Na bodi ikaona hamna shida, sio shida.
Unajua kitu kimoja, sio bodi haina shida. Unajua kitu kimoja. Kokote sisi ambao kidogo ambao tuko na mabodi bodi ya shule tunafahamu. Umeelewa?
Ngoja, engineer amewekwa na nani?
Ngoja kwanza basi.
Tuende.
Engineer hajawekwa na mtu. Engineer amechaguliwa na wanachama. Yaani wanachama tumekaa sisi wanachama kwa pamoja, si ndivyo? Tukasema tunachagua rais wa nani? Wa Yanga. Akachagua.
Wakati huo ana kofia mbili, huku mwenyekiti, rais, afu ni GSM.
Si basi. Wewe usimzungumza kuhusu engineer.
Ndio.
Nimekwambia Mo yeye ambacho kifanya, si ndio? Mo kuna pande mbili. Kuna pande ya Simba ambao wanachama na pande ya nani?
Ndio.
Ya Mo. Umeelewa? Kwa hawa wote hawa wanatakiwa wakae Mo.
Mmoja.
Hawa wote wanatakiwa wachague rais ambao ni mwenyekiti wa nani? Wa bodi, ambao upande wa Simba, upande wa Mo atatoa watu wake wanne na Simba atatoa watu wa, lakini yeye akaamua kumchukua Try Again, akaamua katika ile kofi. Ndio maana kwa sababu gani? CBS.
Hakumweka. Okay, fine, twende.
Basi tuseme kumweka. Basi amependekeza, si ndivyo?
Akaamua akamweka. Yes.
Tunaamini sasa ambao ametoka 51% kokote duniani, ambao watoa 51 ndio wanatakiwa watoe. Ambao 51% kwa mujibu wote wa bodi yote, wenye sauti anatakiwa atoe ni mwenyekiti wa bodi.
Ndio yenye sauti, ndio yenye sauti.
So ambao 49%, kwa sababu yule alikuwa ni pendekezo la huku. Yaani wewe una 51% 49, si ndivyo? Tukienda kwenye bodi, 51% mwenyekiti wa bodi, 51% anatakiwa atoe. Sio atoe 49. Hiyo ndio kwa kosa la pili. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa ni rafiki yake na huyu kazake. Lakini jambo la tatu ambalo mfanya ambaye Simba ambao amesema hii aweze kufanya mabadiliko. Ukimweka Mangungu, Mangungu anatakiwa ujue na Mo ni nani.
Ndio.
Mwaka bunge 2010, 2005 na 10 walikaa na kiti moja bungeni. Mo hapa, Mangungu hapa. Hawa ni rafiki. Chaguo la wana Simba kabisa. Alikuwa ni mwanasheria, alikuwa ndo alikuwa anatakiwa nani? Awe rais. Ndio maana nyinyi mashabiki wa Simba wakapiga kelele, wakasema huyu bwana huyu sio mwenzetu, mwenzetu ni huyu. Hilo likawa ni kosa la pili katika uchaguzi ambao mlifaa. Hiyo maana yake basi tukasema basi haya yote mmefanya makosa. Sasa tufanye sasa mabadiliko ya kisasa. Umeelewa? Mshakuwa viongozi, fanyeni mambo ambayo mashabiki watafurahi na wana Simba wengine watafurahi. Mnafanyaje mkiwa viongozi?
Kwani tofauti ya engineer na GSM ni ipi?
Engineer GSM ni kampuni, engineer ni rais wa Yanga.
Engineer ni rais wa Yanga, lakini ni mfanyakazi wa GSM.
Anaweza kama mfanyakazi kokote kwa sababu hamna limit. Kwa mfano Mo na mfano mzuri. Inawezekana mimi kama mfanyakazi wa Mo, si ndivyo? Lakini labda mimi na interest labda kugombania urais wa siruhusiwi au sifungwi kugombania urais wa si. Inawezekana nikaenda kwenye chaguzi nikashinda au nikashi. Ndio ilivyotokea kwa engineer.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ukawa rais na bado ukawa unafanya kazi sehemu nyingine.
Haina shida kokote duniani.
Kwa hiyo shida inakuja wapi kwa try again, yani kwamba
Tageni imekuja shida ni hivi. Tageni nimekwambia yeye akuchaguliwa kuwa yani 51% anatakiwa ndio atoe mwenyekiti wa sio 49%, kwa sababu Try Again kapendekezwa katika 49% ndio hao mwenyekiti wa bodi ambao kwa uhalisia haruhusiwi.
ugumu wa Mangungu na Mo unakuwa wapi? Sasa ugumu
Wa Mangungu sasa, ugumu wa Mangungu na Try Again.
na try again
Kwa sababu Try Again ndio mwenyekiti wa bodi ya Mangungu ni mwenyekiti wa Simba.
ya Simba.
Umeelewa? Au akienda kwenye bodi, mwenyekiti wa bodi ndo anakuwa na nguvu kuliko mwenyekiti wa Simba, kwa sababu huyu anachukua mawazo, yani Try Again anachukua mawazo ya Mangungu, sio ya wenzake, yeye ndo anakuwa final say. Hiyo ndo inakuwa tatizo, kwa sababu Simba ambao 51% ndio anatakiwa wenye mamlaka, wenye sauti kuliko 49. Sauti
Tuache hayo bwana. Saido bwana ana assist 12, ana magoli 17. Bwana Fiston Kalala Mayele ana magoli 17. Nimeona kwamba discussion zimekuwa nyingi, lakini mimi naomba wewe ndio uwe hakimu. Kiatu tunampa.
basi umemaliza hapa, umemaliza hapa.
Nimemaliza bwana.
Laxy nakwambia hivi, tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka jana 2022, msemaji wa bodi ya ligi anaitwa Boimanda alizungumza, Karim Boimanda alizungumza, walikuwa wafungaji wawili.
Karim
Hiyo ni kanuni ambayo ipo.
Mohamed Musa kama sikosei.
Umeelewa? So Mohamed alikuwepo nani? Alikuwepo Jaji Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Walikuwa na magoli wote 16. Umeelewa? Wakaulizwa akiwa na chombo kikubwa cha TV moja kubwa, siwezi kuzungumza, akazungumza akasema kama wakifungana itakuwaje?
Ndio.
Akasema ni duniani, yani si hapa, duniani kote. Mfungaji akifungana katika kanuni wanaangalia mfungaji ambaye mwenye magoli machache ya penalty ndo anakuwa mfungaji bora.
Kwa hiyo unataka kuniambia anayekosa magoli ya penati ndo anakuwa mfungaji bora.
Sio anayekosa magoli ya penalty. Umeelewa? Duniani. Kwa sababu assist sio mfungaji, yani mfungaji, yani duniani wanaangalia mfungaji maana yake jinsi unavyofunga, kwa sababu hakuna mtu ambaye, kwa sababu ukishafunga mfungaji maana yake hautakiwi utoe assist. Yani assist apimwe mfungaji. Mfungaji kazi yake ni kufunga, ndio maana anaitwa mfungaji. Kazi ya namba 10 namba 8 maana yake ni kutoa assist, ndio maana anahesabu hizo namba. Sasa wewe Saido unahesabu mfungaji tena unahesabu kuna assist ambao duniani haipo, ndio maana wakaweka kipengele namna hiyo. Bodi ya ligi imeweka na kipengele namna hiyo, FIFA ameweka kipengele namna hiyo pamoja na CAF. Lakini ujiulize wewe, mtu CAF amemposti jana mfungaji bora la CAF, kafunga wazungu, Waarabu duniani, anaongoza kwa CAF. Dunia nzima namjua Mayele. Alafu leo useme eti mtu Saido unampe kiatu. Saido tumempa kiatu chake jana.
Kwani mwalimu Yanga?
Nasikia ameenda kulia mpaka kwa mama.
Kwani mwalimu? Haina shida. Kwani mwalimu? Nyumba inawaka. Kuna bendera ya Yanga iko pale na kuna bi mkubwa. Wewe unaondoka na nini?
Mwanangu, mimi bendera ya Yanga. Mimi Yanga kwanza, mambo mengine baadaye. Mimi tafuta kiembe hapa Laxy, unichane hapa.
Damu ya njano.
Njano na kijani. Yaani mimi hakuna kitu. Wewe kwangu simeingia hapa.
Huyo ni Mwalimu Yanga. Hatuna stori nyingi sisi, tumemaliza kwa staili hiyo. Unyama ni mwingi sana. Cha kufanya ni kitu kimoja, hakikisha una subscribe page ya Laxy TV, una share, una comment, una like na vitu vitaanzia hapo. Lakini pia Laxy TV unaweza ukaipata TikTok kama Laxy TV, Instagram pia Laxy TV, na pia unaweza ukaipata kwa Laxy TZ. Pale bonyeza linki kwenye bio ya Laxy TZ, utaenda moja kwa moja kwenye YouTube ya Laxy TV, utaenda kuenjoy na vitu vingine vyote vitaishia hapo. Huyo ni Mwalimu Yanga. Bwana, hao ni mabingwa wanatamba, na kesho pia wana jambo lao kule Tanga, vitu vyote vitaanzia hapo. Sasa hivi wanajiita wazee wa medali, wazee wa makombe, wazee wa kusafiri, wazee wa midege, wazee wa mapilau. Bwana, hawa jamaa msimu huu tuseme kama wameuotea hivi, mimi sitaki kuongea sana. Laxy TZ, Instagram Laxy TV, YouTube Laxy TV. See you next time. Bye bye.